Wana Israeli ilikuwa ni matokeo ya utiifu wa neno lake Mungu, na tukasoma kitabu cha Kutoka 3:16 mpaka 17 jinsi ambavyo Mungu alimtuma Musa kule Misri na akamwambia Musa, nenda ukakusanye wazee wa wana Israeli na mwende kwa Farao, uweke haya maneno katika mioyo yao, kisha baadaye mwende kwa Farao. Na tukaangalia pia mlango wa 4 mstari wa 29 mpaka 31, Musa alipofika kule Misri akaongea na wazee wa wana wa Israeli kwamba Mungu wa baba zenu amenituma. Neno linasema mstari wa 29 mpaka 30 kwamba hao watu wakaliamini neno la Mungu, wakamwamini Mungu na wakasujudu. Na ndio nikawa nawaambia kwamba na walipotii sauti ya Mungu, Mungu akaambatana na wao, akakuwa pamoja na wao. Bwana apewe sifa. So kitu ambacho ninataka ukakifahamu ni hiki: yale matukio yote yalitendeka mbele za hao watu wa Mungu ni matokeo ya utiifu wao kusikia sauti ya Mungu na kuchukua hatua. So nataka nikuambie kwamba utiifu itamfanya Mungu aambatane na wewe kila mahali. Utiifu wako kwa neno la Mungu itasababisha Mungu kuambatana na wewe kila mahali. Nataka ujue kwamba Mungu ako interested sana mahali penye sauti yake na neno lake linatiiwa, ama penye neno lake watu wanatii. So mahali pale Mungu ako very interested. So ukitaka Mungu akuwe interested na wewe na maisha yako, aambatane na wewe usiku na mchana, awe na wewe kila mahali, wapendwa, hauna budi kulitii neno lake. Tutaendelea zaidi. Kando na hawa wana wa Israeli, nikamwona mtu pia katika hili neno la Mungu anaponywa, na huyu mtu anaitwa Naaman. Uponyaji wa Naaman kutokana na ukoma aliyokuwa nao ilikuwa ni matokeo ya utiifu wa neno la Mungu. Wafalme wa Pili 5:9 hadi 14. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Hapa anasema kwamba nalidhani atatoka kwa ofisi aje hapa nje, alafu aguseguse maeneo ya ugonjwa wangu na aniponye mimi. Na hapa 12 akasema, je, Abana na Farpari mito ya Dameski Si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira. 13. Watumishi wake wakamkaribia wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Unajua huyu mtu alikuwa ni mkubwa na haikuwa lazima maneno ya hawa watu waliomwambia kuhusu Elisha ama kumsihi atii ndio ilimfanya akatii. Maana pia alikuwa na nguvu, angekataa kufuata mambo yao. Bwana apewe sifa. Lakini naona hawa watu wanaporudia yale maneno katika masikio yake, akazungumziwa ndani ya moyo wake. 14, Biblia inasema hivi: ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga. Akafanya sawasawa na lile neno la yule mtu wa Mungu. Verse 14, katika Yordani sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Kwa ufupi, alitii, akajichofya, si mara moja, si mara mbili, mara saba. Alipofanya hivyo mara saba, nyama ya mwili wake ukamrudia. Narudia nikisema kwamba uponyaji wake na amani ilikuwa ni matokeo ya utiifu. Bwana apewe sifa. Jambo lingine nilikuambia hivi jana kwamba kuanguka kwa ukuta wa Yeriko ilikuwa ni matokeo ya utiifu wa neno la Mungu kwa hawa wana wa Israeli. Ukuta haukuanguka tu anyhow, kulikuwa na utiifu mahali pale, na ndio sababu kitabu hiki cha Joshua 6:1-6 tunaweza tukasoma tunapoendelea. Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 wakachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku. Na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo tarumbeta, hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu akiendelea mbele kukabili. Mstari wa 6, bali Yoshua mwana wa Nuni akawaita. Hebu tusome ya Kiingereza, and Joshua the son of Nun. Unajua ya Kiswahili imeanza style nyingine hapo, ya Kiingereza imeanza na Yoshua mwana wa Nuni akawaita makuhani na akasema, Chukueni sanduku la agano na makuhani 7 wakabebe tarumbeta. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu alizungumza haya maneno kufikia mstari wa 5, mstari wa 6 Yoshua hakujiuliza uliza, kwani tutazunguka? Hii kuzunguka inamaanisha nini? Ukuta kubwa itaanguka kwa kuzunguka. Hakuwa na maswali. Neno linasema and Joshua the son of Nun, yani baada ya Mungu kuzungumza, Yoshua hakuwa na lingine, akaita makuhani na akawapa maneno yenye Mungu amekwisha kuyazungumza, amekwisha kuyaagiza. Ukiangalia mstari wa 14 pale chini, hebu teremka uone 14, neno linasema siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Ndivyo walivyofanya siku 6. Mstari wa 16, hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Ukisonga mstari wa 20, Biblia inasema kwamba basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta, hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchini kabisa, hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili, wakautwaa huo mji. Bwana apewe sifa. Utiifu ulisababisha ukuta wa Yeriko ukashuka. Vile ambavyo tunakuta katika maisha yetu, wapendwa, ni utiifu itasababisha mambo fulani ama mambo kadha wa kadha yakakuondokee ama yakatoke mbele yako. Utiifu. Haleluya. Tunapoendelea kuhusu tu huu utiifu, kuna wakati ambapo Mungu akawatuma wapelelezi 12 kwenda kupeleleza nchi ya Kanani. Musa aliwatuma. Na mahali pa kwanza Mungu alikuwa amewaambia kwamba napeleka kuwaridhisha nchi inayotiririka asali na maziwa. Ninawatoa kwa nchi ya utumwa, ninawapeleka kwa nchi nzuri. Yoshua na Caleb waliposikia hivyo, wakaamini neno la Mungu. Na neno linasema Yoshua na Caleb wakaenda wakapeleleza sawa sawa na vile ilikuwa kwa moyo wao. Waliconceive neno la Mungu katika mioyo yao. By the time wanaenda Canaan, hawaendi kuona. Bwana apewe sifa. Yaani tayari wana hakikisho katika mioyo yao, wakijua kwamba vile Mungu alivyozungumza hivyo ndivyo ilivyo, na tayari Mungu ameshatupatia. So haijalishi Kanani ina majitu yake, haijalishi Kanani ina ugumu na ina uzito aje, kuna vita type gani, mradi Mungu amesema na ameweka katika mioyo yetu. Wakaenda wakapeleleza sawasawa na vile ilivyokuwa katika mioyo yao, na wakamletea Mungu ripoti. Kenye nataka niseme ni hii: Yoshua na Caleb kwa kulitii neno la Mungu waliona nguvu za Mungu katika maisha yao. Waliona utendakazi wa Mungu. Nilianza nikisema kwamba Mungu ako interested penye neno lake linachukulia, wanalitia makwawa yote, anayelitii neno lake. Mahali popote penye neno la Mungu linatiiwa, mahali pale Mungu ako interested. Na sasa hapa Caleb na Joshua wakawa wamelifuata neno la Mungu na kulitii.
Hawa watu waliona nguvu za Mungu katika maisha yao, na mojawapo ndio hii. Caleb alihifadhiwa na Mungu. Unajua tunapiga vita vya security. Oh, sijui nichunge, nihifadhi, nikirudi nitakupatia shukurani Mungu ukinilinda wakati mimi naenda. Hizo vitu huwa tunazisikia. Yoshua ama Caleb alitii neno la Mungu, na ninaona hili Joshua mwenyewe anashuhudia kwa kinywa chake kwa kitabu cha Joshua 14. Now Caleb anashuhudia kwa kinywa chake. Unajua nataja sometimes nasema Caleb, Joshua, hao watu walikuwa kitu moja hivi. Bwana asifiwe. So mstari mlango wa 14 mstari wa 10 hadi 11, Kalebu anasema haya maneno. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema. Miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu 11, hata sasa nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na kwa nguvu zangu ndivyo nilivyo sasa kwa vita, kwa kutoka nje na kuingia ndani. Yaani Mungu alimuhifadhi Caleb kwa sababu Caleb alisikia neno lake na akalitii, na kwa sababu hiyo Mungu akapendezwa naye na akamuhifadhi Caleb. Si kumuhifadhi tu, najua kuna kitu kinaweza hifadhiwa na kiendelee kuisha nguvu. Caleb akahifadhiwa na nguvu zake pia zikabakia. Neno linasema kwamba atauisha ujana wako kama tai. So naona Caleb ni miaka inaendelea kuwa mingi, lakini nguvu bado ziko intact. Vile alikuwa akiwa na miaka 40, sasa ako na 85, bado ako na nguvu. Saa hii watu wa miaka 60, mtu anakuambia siwezi ruka, venye nilikuwa na miaka 15 ama 20 nilikuwa naweza kurukia Mungu. Sasa unapata miaka 55 mtu hawezi imbia Mungu, hawezi rukia Mungu. Bwana apewe sifa. Hiyo ni shida. So utiifu kwa neno la Mungu ikasababisha Caleb akaona uhifadhi wa Mungu katika maisha yake. Utiifu itafanya usikuwe na hii maneno ya kuongea kwamba sijui kesho yangu. Bwana asifiwe. Itakufanya uende zaidi ya mawazo yako. Kitabu cha Joshua chapter 10. Joshua chapter 10. Huyu ni Yoshua pia anaona nguvu za Mungu. Wacha niangalie 10. Yeah. 10, 12 hadi 13. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambao Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao.
Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchua kama muda wa siku nzima. Haleluya!
Amen.
Huu muujiza wa kusababisha ama wa kunenea jua na isimame haikutoka from anywhere. Ilitokana na hali ya utiifu Yoshua alikuwa nayo mbele za Mungu. Unapomtii Mungu utaanza kuona mambo makubwa makubwa katika maisha yako, maana utiifu unamvutia Mungu. So hapa namuona Yoshua anaamuru mambo na yanatendeka. Wakati mwingi tumekuwa tukiamuru mambo na hayatendeki. Wakati mwingine ni vizuri tuangalie kwa sababu gani hayatendeki. Je, utiifu wangu kati yangu na Mungu unafanya vizuri? Je, ninamtii Mungu? Bwana apewe sifa. Unapokuwa mtiifu mbele za Mungu, hautakuwa unena mambo makavu, mambo ambayo hayatendeki. Utakuwa ukinena, Mungu ana accompany ama anatimiza mambo ambayo umeyanena. Kwa sababu gani? Anapendezwa na utiifu. Haleluya.
Amen.
So utiifu itakusukuma kwa urithi, ama utiifu itakusukuma kwa urithi wako. It will push you kwa urithi wako. Ama kwa ufupi, utiifu itakutoa jangwani. Obedience will push you to your inheritance. Unajua kila mtu hapa uko na urithi. Kuna urithi uko nao. Na utiifu wako kwa Mungu itakusukuma ikufikishe mahali penye urithi wako upo. Kwa mambo mengine, utiifu utakubeba ukutoe jangwani na ukushukishe mahali pa utele. Maybe unaweza ukasema na jangwa hapa Mailana hatuna jangwa. Kuna watu maybe uko hapa na unapitia jangwa. Ugonjwa unaweza kuwa ni jangwa. Hata ile hali ya kukosa vitu ambavyo unavihitaji ambavyo ni vya muhimu kwa maisha yako, unavikosa, unavitamani lakini havipo, hiyo naweza nikasema ni jangwa. Ndoa yako inaweza kuwa kwenye jangwa. Afya yako inaweza kuwa kwa jangwa.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Utiifu ina uwezo wa kukung'oa katika jangwa ambalo upo ndani. Naamani mkoma alikuwa kwa jangwa. Kwa ufupi, jangwa ni mahali penye unahitaji kitu na hakipatikani ama hakipo. Naaman alihitaji uponyaji, lakini kwa taifa lake uponyaji haukukua.
Mm.
Alifikiria uponyaji wake vipi? Utiifu ulimfikisha. Naaman alianza kutii kabla amfikie Elisha. Na hiyo pia ilikuwa sababu moja ya moyo wake kukubali na kushuka na kusikiza aende ajioshe kwa maji chafu. Kwa sababu gani? Naaman, ripoti ya uponyaji wake ilipatikana na mtoto mdogo ambaye ni msichana maid.
Mm.
Sai kuna watoto, tunaishi nyakati ambazo watoto wakiongea watu hawasikii. Huyu ni mtoto tu amesema. Sivyo? Hivyo ndio mambo yako.
Mm.
Kuna mzee wa miaka 70 saa hii atasikia kijana wa miaka 20 akimshauri. Hivyo ndio wazee wenye ndevu nyakati za Yesu walikufa na vitu vyao kwa sababu walikataa kumsikiza Bwana.
Walikataa kumsikiza Yesu, maana wengine walisema kwamba huyu ni mtoto mdogo amezaliwa juzi tu hapa. So naona Naaman anamtii maid na akashika njia kuenda moja kwa moja mpaka Israeli. Hakuangalia fare. Unajua kuna wakati utasema kwamba hii wacha ikae. Hakuangalia gharama. Alienda moja kwa moja. Kuna watu usiseme kwamba nasi alikuwa anataka kupona. Hapana, kuna watu wameambiwa mambo mengi kwa hii ufalme. Hata kanisani maybe walikuambia ufanye kitu na ukapiga gharama na ukaona hii kuna wale wanaweza, hii si mimi. Na kumbe ilikuwa kwa sababu ya uponyaji wako, ilikuwa kwa sababu ya kuinuliwa kwako, na ukaona kwamba hii gharama sitaweza. Bwana apewe sifa. Ndio sababu utakwama tu hivi. Inatendeka mpaka leo. So usione kwamba Naamani hata kama nilikuwa na ningekimbia mbio. Kwa nini hujakimbia mbio na walikuambia ufanye kitu hujafanya? Alianza utiifu akiwa wapi? Hata hivyo saizi kuna watu wanasikia watu wakubwa lakini hawasikii watu wadogo. Yeah. Bwana apewe sifa. So Naaman alikuwa mtiifu kutoka kwa nchi ya kwao. Na huo utiifu ukamtoa kwa janga ama jangwa la ukoma, akaingia kwa afya. Pia afya ni urithi ya watoto wa Mungu, afya nzuri. Afya. Na wacha niseme hii. Na kwa nini watu wengine hawana afya nzuri? Wacha niseme kwamba si wote. Bwana asifiwe. Kuna wale hawana afya nzuri kwa sababu walipewa mwelekeo na wakakataa. Bwana asifiwe. Mungu aliwapa mwelekeo wakakataa. Wakaona vitu vya Mungu hivi, hii vitu inataka tu watu wenye hawana kazi. So mtu anafuata kudunga watu mashindani na yeye mwenyewe amejidunga 500. Lakini Mungu akamwambia hapana, bado nitakuinua tu. Hii mambo ya mashindani kudunga watu ndio ni mzuri, inaleta vitu kwa meza, lakini sasa hii si sehemu yako. Lakini Mungu nitakaaje kati ya watu wengine? Hapana, hiyo tafutia, hiyo tuma wenye hawana job. Hawana job. So si watu wote wanatesekea afya eti kwa sababu roho ya ugonjwa iko. Kuna wengine ni kwa sababu wamekosa kutii mwelekeo wa Mungu. Anytime you disobey, muulize mtu anaitwa Balaam. Mungu aliongea tu mara moja, lakini Balaam akakuja na vijisababu. Mpaka baadaye Mungu akaamua, oh, wacha tu Balaam ashinde, wacha aende. Alipoenda alifika mbele, punda ikasimama. Na akaendelea kuchapa punda. Biblia inasema kwamba punda ikajifinyilia kwa ukuta na ikafinya mguu wake. Si tungempata ni fire. Yeah, tujui kama ilivunja, lakini ilimpatia majeraha. Ilitemba na afya yake. Kwa sababu gani? Alikosa kutii from beginning, kutoka mwanzo. So utiifu huwa inasababisha madhara katika maisha ya wanadamu. Kuna mtu anaendelea kupata kitu.
Amen.
Amen. So kaa ukijua kwamba utiifu itakubeba ama itakusukuma na kukufikisha kwa urithi wako, na pia itakutoa kwa jangwa. Sijui uko kwa jangwa gani leo. Engage obedience kwa maisha yako. Mungu atakubeba na akutoe mahali pale. Jambo lingine maybe unaandika, utiifu inafungua mlango wa baraka katika maisha yako. Deuteronomy 28 verse 1. Alafu na Isaiah chapter 1 verse 19. Tutasoma tu hizo mbili haraka haraka na pia tutasonga. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako Atakapokutukuza juu ya mataifa yote, na baraka hizi zote zitakujilia kukupata hata kukupita. Utiifu inafungua mlango wa baraka katika maisha yako. Isaiah chapter 1 verse 19. Neno linasema kama mkikubali na kutii mutakula mema ya nchi. Mpendwa, usibiti the bush, tii Mungu. Hakuna vitu vya kukarabati katika ufalme wa Mungu usipotii. Imefuata pale chini ikasema kwamba bali kama mkikataa na kuasi. Si umeona kenye imesema hapo? Hii hata si lazima nitaje, utaenda ujisomee. Bwana apewe sifa. Utiifu kwa watoto wa Mungu ni mandatory ama ni lazima. You have to obey. Mungu ako interested na mtoto wake anayemtii. Tumeangalia utiifu itakusukuma kwa urithi wako, ikiwemo afya, ikiwemo utele. Utiifu pia itafungua mlango wa baraka. Tusiangalie maana ziko nyingi. Hebu tuangalie kwa hii hali ya kutotii pia inasababisha nini? Kutotii inambakisha mtu jangwani. Kutotii inasababisha mtu anabaki kwenye jangwa. Na pia kutotii ina mdisherit, inasababisha mtu akose urithi. Kuna vitu unafaa urithi, ikiwemo ushindi, ikiwemo afya, ikiwemo utele. Lakini kutomtii Mungu inamfanya mtu anakwama kwenye jangwa. Hiyo Deuteronomy chapter 28, tuangalie mstari wa 14. Lakini itakuwa usipoitaka kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizavyo hivi leo, ndipo zitakujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Nao hebu turudi hiyo Deuteronomy, turudi chapter 1 verse 35. Verse 35 na 36. Hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kuwa amemfuata Bwana kwa kila neno. So hapa inazungumzia wale watu ambao waliasi, waliambia wana Israeli ama wakasema kwamba hapana, hii Mungu amepanga kutuangamiza, huko kuna majitu, tukajiona kama grasshoppers, huko hatutaenda. So wakakosa kulitii neno la Mungu, walibakia jangwani. Hapa Biblia inasema kwamba hakuna mtu ataiona nchi niliyowaapia baba zenu, ila tu Caleb, maana amefuata Bwana kwa kila neno. So anytime mtu asipomtii Mungu wake hubakia jangwani. Haleluya. Si unaendelea kujifundisha kitu mahali hapa? Yeah. Tuendelee kumalizia. Kama kuna maombi inafaa uombe sana kushinda kila aina ya maombi. Sijui ni maombi type gani wewe unaomba. Maybe moja wapo wewe unalia. Sasa kulia si maombi. Ingine nipatie hii, nipatie hii, nipatie hii. Sasa inafaa ufike mahali upigeko break. Kama Kuna ombi yenye mpendwa, Mungu akusaidie kuomba zaidi kushinda kila kitu unayoombea. Omba Mungu akusaidie uwe mtiifu kwa neno lake. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hiyo ingine yenye unalilianga na ukiomba itakufuata na hata itakupita. So omba kwamba Mungu nisaidie utiifu uwe sehemu ya maisha yangu. Amen. Ya shughulikia shina, alafu hii ya juu sijali, hii ya juu itashughulikiwa. Nao hiyo utiifu ilikuwa ni jambo moja yenye inavutia Mungu ama kuvutia nguvu za Mungu zisizopungukiwa katika maisha yako. Ukitaka uvutie nguvu za Mungu ambazo ama nguvu za Mungu asiyepungukiwa katika maisha yako, mtii. Tumia hiki kipengee cha kumtii kwa kila jambo. Utamvutia, atakuwa interested kwako. Na sasa mambo ya bahari ya Shamu haitakuwa ni ya Bible, itakuwa inatendeka mbele zako. Kuna milima yenyewe itakuwa inaruka, inatoka ikiyeyuka. Kuna vitu vitakuwa vinawacha njia, kama vile mlango wa chuma ulifunga mbele ya Petro yenyewe. Haikuhitaji kifuli, ilifunga peke yake. Bwana apewe sifa. Maana Petro alikataa kuambatana na umati walipokataa kumfuata Yesu. Wakati Yesu aliuliza, na nyinyi hata pia mnataka kwenda? Petro akasema twende wapi? So wakampenda kumfuata Bwana. Tumeona Caleb akamfuata Bwana kwa kila neno. Petro akamfuata Yesu Kristo kwa kila neno. Na lango la wakati alikuwa kwa prison, hakubaki kwa prison, mlango wenyewe ilifunguka, malaika mwenyewe alikuja, si watu, malaika. So haya mambo ukiwa mtiifu yanatendeka hata sasa. Na si leo itendekee mtu. Si kuna mlango tu ya chuma ifunguke peke yake mbele yako mgeni. Na si kuna hali tu yenye ni ngumu kwa maisha kwa yenyewe tu iyeyuke. Yaani unapoenda nyumbani upate kwamba haipo, imeshatoroka, imeshaenda. Haleluya. Tunakupata kwa nyumba ukimshukuru Mungu. Kumeendaje? Hapana, mlima yenye ilikuwa imenitosha. Nimetoka hospitali wameniambia haiko tena. Bwana apewe sifa. Eti mlango wa kazi ambao nimeomba miaka 10 iliyopita ishafunguka yenyewe, sijatoa ungo. Inawezekana hata leo na iwezekanie watu hapa kwa jina kuu la Yesu Kristo. Pia jambo lingine ambalo lina attract nguvu za Mungu asiyepungukiwa ni hili swala la shukurani, na tuliangalia jana. Moyo wa shukurani kwa Mungu. Haleluya. Moyo wa shukurani inamvutia ama inavutia umakinifu wa Mungu katika maisha yako. Yaani kwa ufupi, shukurani inagusa moyo wa Mungu. Unapokuwa mtu wa shukurani kwa Mungu, unagusa moyo wake, na Mungu hawezi puuza mtu wa shukurani, maana shukurani inagharimu moyo. Haleluya. Andika Luke chapter 17 15 mpaka 18 tulisoma jana. Yesu akaguswa na huyu jamaa ambaye ni Msamaria na akauliza, ndio ujue kwamba Yesu aliguswa ama alikuwa na uzito. Yesu aliuliza, na je, hawa tisa wako wapi? Kwani ni huyu mgeni peke yake amerudi kuleta shukurani, kumpa Mungu utukufu? Inamaanisha shukurani na utukufu inagusa moyo wa Mungu, na ndiye akasema wale tisa wako wapi? Kuna watu Mungu ametendea vitu na hawapatikani, hawako. Yesu anauliza wako wapi? God is waiting. Mungu anasubiri utukufu, maana utukufu ni chakula cha Mungu. Amen. So huyu aliyeponywa na ukoma akarudi akamwambia Yesu asante. Nao na tulisoma jana tukasema kwamba shukurani ama moyo wa shukurani inaashiria ama ni ishara ya kutambua Mungu kwa ukuu wake na matendo yake. It is a sign of recognition. Yaani unaposhukuru Mungu anaona mtu mwenye anatambua uwezo ambao Mungu amefanya. Kwa ufupi ni hii, uko na mali nyingi, Mungu amekusaidia, amekuwezesha. Kenye Mungu anataka ni wewe utambue kwamba ni Mungu amekuwezesha upate. Deuteronomy chapter 8 verse 18. Neno linasema kwamba ni Mungu akupae nguvu ya kufanya mali. Ni Mungu akupae nguvu ya kutengeneza mali. So God want recognition. Mungu anataka wewe utambue kwamba mabilioni, maelfu na vitu vizuri ulivyo navyo, Mungu anataka utambue kwamba ni yeye amekupa nguvu ya kupata hizo vitu. Ni sawa sawa. Si umeandika Deuteronomy chapter 8 verse 18? Utaenda ujisomee. Ya pili tukasema kwamba ni ishara ya heshima mbele za Mungu. Shukurani ni ishara ya heshima mbele zake Mungu. Na unaweza kumbuka huyu jamaa aliyepewa talanta moja, mwingine akapewa mbili, mwingine akapewa tano. Huyu mmoja aliyepewa moja akaonyesha disrespective, yani akaonyesha kutokuwa na heshima. Nilificha maana nilijua. Kwanza hata akaongea chafu. Nilijua kwamba wewe unataka kuvuna penye hujapanda. Hivyo ndio kuna watu wanamwambia Mungu hata leo. Haleluya. Akaonyesha kutokuwa na heshima mbele za Mungu. Chenye umepewa hata kama ni kidogo, enda ukakitendee kazi na umshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. By the way, shukurani inaonyesha jinsi moyo wako umejaa heshima mbele zake Mungu. Alafu ya tatu tukasema kwamba inaonyesha imani kwa Mungu. Yaani inaonyesha imani ulio nayo kwa nani? Kwa Mungu. Ndio sababu yule mkoma mmoja aliyepona, Yesu akamwambia, enda, imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Haleluya. Pia kama kuna ombi ambalo Mungu akusaidie, mwambie Mungu, ondoa moyo wa jiwe. Unajua moyo wa jiwe, hii ni moyo isiyokuwa na shukrani. Ni moyo isiyoona matendo mazuri ya Mungu. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, uwe na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani inamvutia Mungu kwa kambi yako. Moyo wa shukrani inamleta Mungu kwa maskani yako. Anakuwa interested na mtu wa kushukuru. Usiwe mtu wa kutoshukuru. Bwana apewe sifa. Kuna mtu alisoma Amos chapter 4 verse 4 mpaka 8. Nilimalizia nikisema kwamba hali ambayo iko nje ni ishara ya watu kutoshukuru Mungu kwa sababu ya last year. Ndio sababu mvua inyeshe Kitale, isinyeshe Maili Nane. Yaani Mungu akasema sitawatupa milele, lakini kenye nitafanya nitahakikisha mvua inanyesha hapo Eldoret. Lakini Kitale mambo yanakauka na jua. Kuna mtu alisoma akapata. Enda soma utapata. Ndio sababu kuna kwenye kunanyesha, kuna kwingine hakunyeshi. Ni ishara ya watu kutokuwa na shukrani kwa Mungu. Nilipewa, ulipewa jana, lakini leo haukutambua kwamba ni Mungu alikupatia, na kwa sababu hiyo kunakuwa na mambo mengine yenye si mazuri. Tutakuwa watu wa shukrani mbele za Mungu. Tunapokuwa watu wa shukrani, tunamvutia Mungu ama tunavutia nguvu za Mungu asiyepungukiwa katika maisha yetu. Je, unataka bahari ya Shamu yeyuke mbele zako? Shukuru Mungu kwa kila jambo. Amen. Unataka uone mlima ukiyeyuka mbele yako? Tii neno la Mungu katika maisha yako. Utamwona Bwana akifanya mambo makubwa mazuri katika maisha yako. Ninapomalizia, andika tu hizi vitu na tumalize kwa jina kuu la Yesu Kristo. Njia ambazo tunamshukuru Mungu kwazo. Ya kwanza, tunamshukuru Mungu kwa njia ya kumtolea mali zetu. Amen. Hiyo ni njia moja ya kushukuru Mungu. Unapompa Mungu, wacha niseme tithe, licha ya kuwa tunasema kwamba tunalipa, Bwana apewe sifa. Kutoa fungu kwako ni kulipa, ndio, lakini pia inaonyesha shukrani mbele za Mungu. Mungu umenipatia shilingi 1,000, hii shilingi 100 sitakuambia, ni yako. Amen. Pamoja na mambo mengi, andika Psalms chapter 96 verse 8 na pia uandike Psalms chapter 50 verse 14. Utajisomea. Alafu ya pili, tunamshukuru Mungu kwa kuimba.
Amen. Yeah. Singing unto God is one way of giving him glory. Ni njia moja ya kumshukuru kwa matendo yake makubwa. Tunapokuja na kumwimbia, kumrukia na kumpigia makofi ni njia moja ya kushukuru. Na ndio sababu kaa ukijua kuna watu wana kiburi nowadays. Unaimba mpaka unasikia watu wamesifu, mwingine ameruka mpaka juu na kuna mwingine amekaa hivi. Hapa nakwambia kwamba mimi niko na miaka ngapi? 60. Si watu tuko tunarukaje? Daudi hata si ati ni mzito ni mnene, hapana. Eti yako na shilingi milioni 1 kwa account. So hawezi akaruka, anapoteza dignity. Wacha nikwambie, Daudi alikuwa mfalme na alicheza. Amen. Hallelujah. Kuimba, kumchezea Mungu, kumpigia makofi ni ishara ya kushukuru Mungu. Na wacha nikwambie, inavutia Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu anakaa kwa sifa za watoto wake. Kama hausifu Mungu, mara mingi utamtafuta umkose. Bwana apewe sifa. Haya, na hiyo sasa pia utaandika na utaenda ujisomee. Andika Psalms chapter 7 verse 17, alafu chapter 9 verse 11, alafu Psalms 100 and alafu mstari wa pili. Alafu mwisho utaandika Zaburi 126 mstari wa pili. Iko mingi, hizo ni chache tu. Bwana akubariki, akutende mema. Amen. Ukakumbatie moyo wa kumtolea Bwana, kumwabudu na mali zako kwa kiwango ambacho amekubariki. Akikubariki na mamia, it is okay. Akikubariki na mabilioni, mtolee Mungu kwa hicho kiwango. Kwa hicho kiwango. Mara mingi Mungu haangaliangi chenye umetoa, anaangalianga chenye umebakia nacho. Hiyo ndio kuna mhubiri Mungu alimwambia atoe, nilikuwa namsikia akisema kwa account, lakini hakumwambia atoe kiasi gani, aliambiwa yenye ibakie kwa account. Ninataka shilingi 20,000 ibakie wapi? Kwa account. Hakuambiwa atoe kiasi gani, aliambiwa yenye nafaa ibaki. Mungu anakujua. Mungu anajua kiwango chako. Acha kwanza kutoa kama watu wengine. Toa kwa kiwango chako, ni njia ya kumshukuru Mungu. Si usimame kwa miguu yako. Kuna mtu amebarikiwa. Haleluya! Utavutia nguvu za Mungu asiyepungukiwa kwa maisha yako mpendwa. Amen. Na wacha mambo yakayeyuke mbele zako na ukamuone Mungu kila wakati kwa jina kuu la Yesu Kristo. Baba, utukuzwe ni kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu hakuna mlima itabakia imesimama mbele za wapendwa hawa. Na kushukuru ni kwa sababu uwezo wako mkubwa unaambatana pamoja na wao, kama vile ulivyoenenda pamoja na wana Israeli, na bahari ya Shamu ilipoona ikatoroka, na kuta za Yeriko zikashuka. Mungu Yoshua akasimamisha jua, Mungu mwaminifu, na Kalebu akahifadhiwa miaka mingi akiwa mwenye nguvu. Ndivyo Bwana anatangaza hayo yakatendeke juu ya maisha ya watu wako hawa. Wabariki, ukawainue na ukawatende mema. Asante ni kwa sababu ya wikendi yao imebarikiwa. Wacha mkono wako ukawatawale na kuwatenda mema. Tunakushukuru na tunakuinua. Tunapokuabudu na mali zetu, wacha Bwana zikakubalike mbele zako. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.